Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea mbele na tarehe fupi ya bwana mkubwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tumefika katika vita vya Hunain. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoelekea kupambana na maadui zake katika sehemu ama wangwa linaloitwa Hunain, ittafaqat qabilata Thaqif. Kabla mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam hajakuja Hunain, yaliafikiana makabila mawili, kabila la Thaqif na kabila la Hawazin. Waliafikiana na makabila mengine ala muharabati almuslimin, wapigane na Waislamu kabla an yaghzuhum, kabla wao Waislamu kuja kupigana na wao. Hao makabila walipoafikiana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja akapata habari zao kuwa makabila haya mawili na kabila zingine wameafikiana ili wapigane na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozipata habari hakukaa, kharaja ilaihim, aliwatokea wao ama akaenda akawaendea wao. Wa maahu asharatun alaf min ahli almadina, Mtume akiwa na watu 10,000 kutokamana watu wa Madina, alitoka na wao. Wa alfanin mimman aslama yauma alfathi, na watu 2,000 miongoni mwa wale waliosilimu siku ya Fathi. Wa thamanuna min almushrikina, na watu 80 kutokamana na washirikina hao alitoka na wao. Kipi kilichofuatia walipofika sehemu za Hunain? Bimaana hapa walikuwa wengi sana. Ukiangalia vita ambavyo kwamba tumekuja tukisoma, mara maswahaba wako 313, mara wako wangapi, yani idadi ilikuwa haifiki. Hii idadi ilikuwa kubwa sana. Walipofika sehemu ya Hunain, faqarra almuslimuna, wakaghurika Waislamu bikathratihim, kwa wingi wao. Walipojiona wao ni wingi, wakasema leo adui wetu hatotupona, tutapambana na yeye kwa sababu leo tuko wingi. Ikiwa tuliwashinda tukiwa Badr, na Badr walikuwa 313, leo tuko 10,000 na bimaana hawatuwezi. Sasa wakaghurika na ule wingi wao, wastahanu biaduwihim, na wakadharau wale madui wao, kusema leo hawatotuweza. Hata qala ba'dhuhum, baadhi yao kughurika sana na kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ndio yeye yuko mbele yao, wakasema lan nughlaba al-yawm min qilla, leo hatutoshindwa kwa sababu tuko wengi, hatuko wachache, tutapigana. Basi vita vikaanza. Walipofika Waislamu ile kughurika sana, wakapambana na maadui zao. Wale maadui wakawashambulia na changarawe, vijiwe vidogo, kuwapiga. Basi Waislamu wakawa ni wenye kudangamana, hawajui wafanye nini. Yale matarajio yao si yale waliyopata. Faduhisha almuslimun, wakadangamana Waislamu, changarawe zimekuwa nyingi. Fanhazamu, wakakimbia. Wathabata Rasul sallallahu alayhi wasallama, badala wapigane, walipopata yale mashambulizi ikabidi waanze kukimbia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kubakia katika viwanja vya Hunain, ma qalili min ashabi, pamoja na wachache kutokamana masahaba zake ambao Abubakar alibaki na Umar akabaki na Saidina Ali pia akabaki na Saidina Al-Abbas pia akabaki na Abu Sufyan pia akabaki bin Harith Ibn ammi Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio walibaki na mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie. Wengine wakakimbiana, Ansar wakakimbiana, wamekuja 10,000 wote wakakimbia, mtume akabakia na hawa. Basi vita vikawa ni vyenye kufanyaje? Ni vyenye kuendelea. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, walaqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, hakika amewanusuru Mwenyezi Mungu katika sehemu nyingi sana. Wa yauma Hunain idh a'jabatkum, na siku ya Hunaini ilipowastajabisha nyinyi, kathratukum, wingi wenu, falam tughni ankum shay'an, wingi wenu ukawa haujafaidisha chochote. Sawa, mlikuwa wingi lakini hamkuweza, kwa sababu nyinyi mlijiona wingi na mkamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa twajifundisha nini? Wingi wa watu si kupigana, ni imani za watu. Ukiangalia vita vya Badri, watu walikuwa 313 wanaenda kupambana na watu takriban 1900 takriban, lakini wakawapiga wakawashinda, kwa sababu imani zao walizijenga na wakawa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipofika Hunain wakajiona ni wingi na wakasema haya maneno, madamu leo tuko wingi hawatoweza kutushinda, basi wakawa ni wenye kupigwa na kukimbiana. Basi Allah subhanahu wa ta'ala huambia, mlistaajabu na wingi wenu, na wingi wenu haukuwafaidisha na chochote. Hivi vita viliisha namna gani? Baada ya kuwa amekimbia, fasaha al-Abbas, mtume pale pale akamwambia Abbas, wanadie Ansar, waambie warudi, mimi ni mtume wa Allah, mimi si mrongo, waambie warudi haraka haraka. Ndio fasaha al-Abbas, akapiga ukelele huyu Abbas bi'ala sautihi, kwa sauti yake ya juu, akisemaje? Ya ashaba bai'ati ridwan, masahaba wa bai'ati ridwan, kwa sababu hawa ndio walimchagua mtume alipokuwa katika Hudaybia. Baada ya kuwa habari imeenea Sayyidina Uthmani kuwa ameuawa, ndio mtume akamwambia mko tayari kunichagua? Wakamchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa walipokimbiana, mtume anamwambia Abbas wanadie warudi, ndio Abbas akainua sauti yake kuwanadia Ansari kurudi kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalat al-ansar, na maansari waliponadiwa na kuitwa wakasema labbaik labbaik, tumeitikia tumekuitikia. Warajau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakarudi kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada hapo, faanzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, Mungu akateremshia sakina, utulivu juu ya mtume wake na waumini wote. Wa anzala junudan lam yarauha, akateremsha na jeshi ambayo kwamba halionekani, wenyewe makafira hawalioni jeshi hilo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawasaidia Waislamu, fahamalu ala adaihim, na wakawashambulia maadui zao, wakataluhum qitalan shadidan, wakapigana na wao mapigano makali sana. Baada ya kuwa wamerudi, Mungu ashateremsha utulivu kwa mtume wake na waumini, na akawasaidia na jeshi ambalo kwamba lilikuwa halionekani, hata hazamuhum, mpaka wakashindwa na wakawakimbiza, bimaana makafiri wakaanza kukimbia. Watabahumul muslimuna, huku Waislamu wakiwafata kwa kuwapiga, yaktuluna wa yasiruna, wakiwaua wengine wakiwachukua mateka. Wa aslama kathiru minal mushrikina, na walislimu wengi kutokamana na washirikina, alladhina, ambao kwamba kanu ma'al muslimina fi hadhihi alghazwa, walikuwa pamoja na Waislamu katika vita hivi. Lamma raau inayat Allah bilmuslimin, walipoona usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu. Hivi ndio vilikuwa vita vya Hunain, Ghazwatun Hunain. Na tulisoma, ukisikia ghazwa ni vita ambavyo kwamba mtume mwenyewe alikuwa hadhir, na vita hivi mtume alikuwa hadhir kiasi cha kuwa maswahaba walikimbiana, yeye akabaki mtume na Abu Bakar na Ali na Abu Sufyani ibn al-Harith kuhakikisha ibada ama kueneza Uislamu kati ya washirikina na makafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kubaki na akatetewa na maswahaba hawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kuteremsha sakina na utulivu kwa waumini.
Basi tutakomea hapa kwa kipindi hichi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.